Msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 23. Wakati Jafet anamtoa huyu mwanamke, alifika naye vyema sebleni. Sasa wakati anafungua mlango wa kutoka nje, alishangaa mlango ukifunguliwa na aliyeingia alikuwa ni mama yake. Kwa kweli mama Jafet alishangaa sana na kumuuliza Jafet kwa kustaajabu, "Ni nani huyu? Jafet, umeingiza mwanamke kwenye nyumba yangu?" Kisha mama Jafet akaanza kumpiga huyu mwanamke. Ikabidi Jafet amgombelezee huyu mwanamke kwa mama yake na kumfanya huyu mwanamke atoke hapa nyumbani kwao. Kwa kweli mama Jafet alichukia sana na kuanza kumuuliza Jafet kwa hasira, "Unaniingizia mwanamke ndani Jafet?
Sasa mama, mbona unapaniki hivyo? Unatakiwa kuuliza kwanza na sio kupaniki namna hiyo. Niulize. Ni
Unataka niulize nini?
huyu mwanamke hakuwa na sehemu ya kulala usiku, nimefanya kumsaidia tu.
Umsaidie wewe kama nani? Wewe ni baba wa hii nyumba? Wewe ni baba wa hii familia? Jafet, umeanza kunipanda kichwani sio?" Jafet hakumjibu kitu mama yake, bali alielekea zake chumbani kwake. Kwa kweli mama Jafet alichukia sana. Alienda chumbani kwake akiwa amechukia sana kwa kitendo ambacho alikishuhudia kwa Jafet. Basi akachukua simu yake na kumpigia simu mjomba wa Jafet mjini. Haya ni makubwa. Leo Jafet kamtoa mwanamke asubuhi. Ina maana alilala na mwanamke jamani. Nimechanganyikiwa mimi ndugu yangu.
Hata usichanganyikiwe dada, Jafet ni mtu mzima na anaelewa anachokifanya.
Anaelewa vipi? Ni matendo gani haya Jafet ameanza?
Ni matendo ya kawaida tu dada, vumilia, kwani bado hujaona mengi.
Unamaanisha nini?
Jafet yupo sawa dada, hata hajarogwa. Huyo ni kawaida tu, vumilia dada.
Kisha mjomba wa Jafet akakata simu. Basi mama Jafet akaanza kujiuliza mwenyewe, au ndugu yangu alikuwa akisema kuwa Jafet amerogwa kutokana na hizi tabia? Mbona mambo makubwa haya? Jafet karogwa kweli? Ngoja nitajaribu kuongea naye leo nione maongezi yake. Mama Jafet bado hakuelewa tabia ya kijana wake Jafet. Nuru alikuwa ametulia na aliona kuwa maisha ni mazuri sana kwa sasa. Basi muda huu akafatwa na Bi Mariam ambaye alianza kuongea naye. Sasa mwanangu, ile shughuli yetu ndio inakaribia. Nataka nikupange vizuri sasa. Sawa mama, nipo tayari. Nataka siku ya shughuli, wakati wanafunga ndoa, nitakwenda vizuri sana kwenye gari langu, alafu ukisikia tu mwenye pingamizi na ndoa hii, naomba ufike na watoto wako huku unalia na useme kuwa yule ni mwanaume wako na amekuzalisha watoto wawili. Sawa mama, ila ni vyema nikaijua historia ya mwanaume pia. Shida yangu na nia yangu ni kuharibu tu hiyo ndoa na kumdhalilisha yule binti. Kwa hiyo wewe utafanya hivyo tena, ulie haswa. Yaani nataka uniigizie balaa huku namkunja yule mwanaume kuwa hukubali aoe mwanamke mwingine, alafu mimi nitaingilia kati, alafu wewe ujifanye kilio kimekolea hata ushindwe kuongea kabisa, ili yasiwepo maswali. Najua ndoa itaahirishwa ili watafute ushahidi kwanza, hapo nitakuwa nimeshavuruga kabisa. Je, baba hatochukia? Usijali, mimi ni mke wake na ndiye niliyepanga hili jambo. Hata usiumizwe na kichwa. Mimi nitakulinda binti yangu. Hili jambo litatiki tu. Nitakutafutia makazi na utafanya biashara yako huko na ulee watoto wako. Hata usijali kitu gani mwanangu. Sawa mama.
Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu gani mama? Naomba hii iwe siri yetu, yani mimi na wewe tu, sisi wawili ndio tuwe tunaujua ukweli halisi. Hakuna mtu mwingine wa kujua ukweli kuwa pale unaigiza. Natakiwa nijue mimi tu. Naamini utaweza binti yangu. Sawa mama, nitaweza. Kwa kweli Nuru hakuweza kupinga hata kidogo. Kwa ambavyo anaona huyo mama akimlea na watoto wake, basi hakuwa na namna ya kumpinga kwa kitu chochote kile. Kwa sasa mama Jafet alianza kumfuatilia mwanae Jafet kwa ukaribu zaidi. Ila kuna mambo ambayo aliona wazi kuwa Jafet amebadilika. Basi kwa muda huu aliamua kuongea naye kidogo kuhusu maisha ya mwanae huyu, na alijaribu kumgusia mwanae mambo ya Nuru. Jafet mwanangu, hebu leo naomba uniambie ukweli. Naomba leo tuongee kama mama na mtoto. Najua ushakuwa mkubwa na unakaribia kuingia ndani ya ndoa. Hebu niambie, hivi ni kweli ulizaa na Nuru? Jafet akashangaa na kumuuliza mama yake.
Nuru?
Ndiyo Nuru.
Nuru ndio nani kwani mama?
Ina maana Jafet umemsahau Nuru uliyesoma naye sekondari, yule ambaye alipata mimba akiwa kidato cha tatu na kuacha shule. Anaishi mtaa wa pili hapo. Umemsahau?
Kwa kweli mama, nisikudanganye, nimemsahau kabisa. Labda nije kumuona tena ndio nitamkumbuka.
Du! Ila ni vizuri, maana hii inanipa ujasiri kuwa hukuhusika naye kabisa. Nimefurahi kusikia hivyo, na hutoweza kumwona kwa sasa maana alitoroka nyumbani. Alitoroka nyumbani kwao, nasikia kapata mwanaume huko huko ndo katoroka naye.
Oh, sawa, ni vizuri kwake.
Du! Kweli naonyesha kwa sasa hujali chochote kuhusu Nuru mwanangu, hadi raha.
Kwani nimeshawahi kujali kuhusu huyo Nuru mama? Huenda unafananisha mawazo yangu na mtu mwingine. Simkumbuki huyo Nuru kabisa na sijui kama nimewahi kumtaja katika maisha yangu.
Mama Jafet alifurahia sana haya maneno ya kijana wake Jafet, kisha akaendelea kuongea naye. Sasa ndoa yako inakaribia. Je, umejipanga vipi kuishi na mkeo Jeni?
Sina wasiwasi mama, sababu Jeni nampenda, alafu baba yake kaniahidi kunisaidia kazi, nami pia mimi na Jeni tutapewa zawadi ya nyumba, kwa hiyo sehemu ya kuishi ipo. Sina wasiwasi kabisa na mke wangu Jeni.
Oh, ni vizuri sana mwanangu. Ndio maana mimi niliona toka mwanzo kuwa Jeni ndio mwanamke anayekufaa. Mtu una hali ya maisha ya kawaida, alafu unaenda kumchukua mwanamke masikini. Unataka urudi tena kwenye umasikini? Umefanya jambo jema sana kumchukua mwanamke tajiri. Hilo ndiyo swala la muhimu sasa, ili tuwe karibu na ukoo wa matajiri.
Sawa mama.
Yaani Mama Jafet alikuwa akiongea kwa furaha sana na kijana wake Jafet. Kwa sasa Jenifa alikuwa na mipango mingi sana ya harusi yake. Hakuwa na tatizo, maana harusi nzima aliahidiwa na Mr. Salim kuwa ataisimamia vyema. Basi kwa muda huu Jenifa alimtafuta rafiki yake Monica na kuongea naye. Moni, licha ya mambo yote ambayo yametokea kati yetu, licha ya mimi kukuchukia sana, ila bado najua umuhimu wako katika maisha yangu. Monica na yeye akasema, hata mimi naujua umuhimu wako Jeni. Kiukweli nilikuwa nina hasira sana na wewe, ila kila nikikumbuka yote tuliyoyafanya pamoja najihisi vibaya sana kukuacha mwenyewe. Najua ni tamaa tu ndio ikakufanya utembee na mwanaume wangu Jafet. Ila nikienda mbele na kurudi nyuma, hata mimi niliwahi kukuibia mwanaume, ila hujawahi kuwa na hasira na mimi. Nilikuibia yule Beka ambaye mwisho wa siku kagundulika kuwa ni kaka yangu. Tamaa yangu ilifanya nimuibe kutoka kwako, na kumbe ni kaka yangu. Ujue mimi nina laana sana, yani nina laana za kutosha tu. Naelewa Jeni, ila maji yameshamwagika hayazoleki. Nimekuwa na mahusiano na baba yangu mzazi. Sijui kama hii laana itakuja kuisha. Haya, kumbe nimekuwa na mahusiano na kaka yangu hadi kupanga naye ndoa. Mimi nina laana hatari. Hata sasa nimeamua kuolewa bora tu ili niondoe hizi laana. Nataka watoto wangu nizae ndani ya ndoa ili yasiwapate yalionipata mimi. Uamuzi wako ni mzuri sana, ila kumbuka mwanaume anayekuoa ni anakuoa sababu ya madawa.
Kumbuka dawa zikiisha yule Jafet hawezi kuwa na upendo na wewe. Monica, nimejipanga shoga yangu balaa. Usione hivi, yule Jafet ataishiwa dawa labda akizeeka, ila hivi kijana siwezi kuacha maana nitakuwa namwendea kwa wataalamu kila leo. Monica alicheka tu, ila alikuwa akisikitika sana. Sema yeye na rafiki yake waliendelea tu kupanga masuala ya hii harusi ya Jenifer. Jafet aliona kuwa mama yake anamfuatilia sana na hapa kijijini kiasi kwamba alikosa raha kabisa ya kuwa hapa kijijini. Basi akamwambia mama yake kuwa anahitaji kurudi mjini kwa ajili ya maandalizi ya harusi yake. Sawa, mimi kama mama yako nipo tayari na hata tunakuja mjini maana ishakaribia, ila kuna jambo nahitaji kukuomba mwanangu.
Jambo gani mama?
Naomba kabla hujaondoka nikupeleke kwa mchungaji akufanyie maombi.
Ah, mama, ushaanza na mambo yako. Mimi hayo mambo ndio nisiyoyapenda kabisa. Mchungaji anifanyie maombi ili iweje? Kwa nini unapenda sana kuendekeza mambo ya wachungaji mama? Wanakula sadaka tu hao, hawana jipya.
Sasa mwanangu, unaenda kwenye ndoa, unadhani bila maombi ndoa yako itawezekana kweli?
Ndoa yangu itawezekana, sihitaji maombi wala nini. Huyo mchungaji kuna kitu anachanga kwa ajili ya ndoa yangu. Yaani mama, sijui ukoje jamani, hao wachungaji wako nawaamini sio lolote, si chochote kile.
Kwa hiyo Jafet, unataka kuondoka lini?
Kesho.
Basi hata leo jioni tunaweza kwenda kidogo.
Mama, naomba uniache kabisa. Hayo madini yenyewe mimi siyahusudu wala nini. Madini yenyewe yameletwa na wazungu hayo. Hao wachungaji wako kwa ajili ya sadaka tu na kushibisha matumbo yao.
Kwa kweli leo mama Jafet alishangaa sana, kwani hakutegemea kabisa kama mtoto wake Jafet angekuwa na majibu kama haya. Kwenye mida ya saa 2 usiku mama Jafet alifika na mchungaji nyumbani kwake, maana alienda kumwomba tu mchungaji aende naye nyumbani ili akamfanyie maombi mwanaye Jafet. Basi mama Jafet akamuita mwanaye, ila Jafet alipoambiwa habari za mchungaji hakutaka kabisa kumsikiliza na kwenda zake chumbani. Basi mama Jafet alikuwa akilalamika tu kwa mchungaji. Yaani kabadilika sana mwanangu. Jafet wa sasa sio Jafet wa kipindi kile mchungaji. Sio Jafet wa kipindi kile. Mchungaji akamwambia,
Ah, haleluya. Unajua wewe ni mama. Hebu kaa chini ujiulize kuwa ni wapi ulikosea.
hakuna nilipokosea mchungaji. Nimemlea Jafet katika maadili mema.
Basi usiache kuomba toba kwa Mungu na umwombee rehema Jafet ili awe sawa.
Sasa mimi niombe toba ya nini jamani?
Jafet ni mwanao, wewe ni mama. Kuna muda tunabeba mizigo ya wengine ili kuwasaidia. Kwa hiyo omba toba kwa ajili yako na mtoto wako.
Mama Jafet alimwitikia tu huyu mchungaji, ila kwa sasa hakutaka kuweka hili swala kwenye akili yake, kwani aliona halitakuwa na umuhimu. Baada ya Jafet kuondoka, familia ya mama Jafet na wao wakajiandaa vyema kwenda mjini kwa ajili ya harusi ya Jafet na Jenifer. Na siku ya leo ndio walienda mjini. Hapa walisafiri pamoja mama Jafet, Martha, Luka pamoja na Michael ambaye ni mjomba wa Jafet. Basi walifika mjini kwa mjomba mkubwa wa Jafet ambaye alionekana kutokuwa na furaha kabisa.
Unadhani mimi naifurahia hiyo harusi? Najua kabisa yule Jeni sio chaguo la Jafet kabisa.
He kaka, kwa hiyo chaguo la Jafet ni nani? Kwani wewe ulichaguliwa mke?
Mimi sikuchaguliwa mke, ila wewe umemchagulia mke Jafet. Yule Jeni sio chaguo lake, ni chaguo la wewe.
Sawa, mimi nipo kijijini, nimemjulia wapi Jeni kama Jafet mwenyewe asingemtambulisha kwangu? Kamtambulisha kwangu nikampenda. Kwa hiyo mimi nimemjua Jeni kwa sababu Jafet mwenyewe kamtambulisha kwangu.
Ila ukweli unaojua dada, kuwa kuna mwanamke mwingine kabisa aliyependwa na Jafet. Usiongee tu wakati.
Usiongee tu wakati humjui huyo Nuru. Ni wachawi ukoo mzima, wanapana ungo. Alafu unataka olewe na Jafet? Kweli unataka tuletewe wajukuu wanaopana ungo?
Kaka, mara nyingine fikiria mara mbili. Mtoto wetu anaoa basi. Hatuna budi kushirikiana kwa hili. Kwa kweli mjomba wa Jafet hakujibu, maana alikuwa na hasira sana na hakupenda kabisa swala la Jafet kufunga ndoa na Jennifer. Siku ya ndoa Jafet na Jennifer ilifika na familia ya Mr. Salim pia walijiandaa kwenda kushuhudia tukio la ndoa, ila hakuna aliyekuwa anajua mpango aliokuwa nao Bi Mariam, yaani mke wa Mr. Salim. Basi walipoondoka tu, Bi Mariam alimwandaa vyema Nuru pamoja na watoto wa Nuru na kuongozana nao hadi kwenye kanisa ambalo Jafet na Jennifer walikuwa wakifunga ndoa. Kisha Bi Mariam alitangulia ndani ya kanisa huku akimwambia Nuru, ukisikia tu mwenye pingamizi tafadhali naomba uingie na ufanye kama tulivyoongea. Sawa mama. Basi Bi Mariam alikaa kwa makini kabisa kusubiria tukio la Nuru la kuisambaratisha hii ndoa ya Jennifer na Jafet. Ni kweli kabisa ulifika muda ambao mchungaji aliyekuwa akiwafungisha ndoa aliuliza.
Kuna mtu mwenye pingamizi na ndoa hii?
Mara sauti ikasikika, mimi hapa mchungaji, nina pingamizi na hii ndoa. Kisha hapa mbele akafika Nuru akiwa pamoja na watoto wake wawili. Kila mtu alikuwa akishangaa, ila Bi Mariam alikuwa anaelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Nuru alionekana kusimama kwa ujasiri, ila ghafla akaanza kulia. Tena alionekana akilia sana, huku akidai kuwa Jafet ni mwanaume wake na amezaa naye watoto wawili. Kwa kweli Bi Mariam alifurahi sana namna ile ya uigizaji aliyofanya Nuru. Kisha Bi Mariam akasogea mbele ili kumbembeleza Nuru, ila Nuru alikuwa akilia sana. Wakati huo hata binti yake Neema na yeye alikuwa akilia sana. Hata Bi Mariam alishangaa kwa namna ambavyo Nuru kaigiza zaidi ya maigizo ya uigizaji wenyewe, kwani mwisho wa siku Nuru alizimia pale pale mbele. Kwa kweli ilikuwa ni hali mbaya sana kwa muda huu. Kiukweli familia ya Jafet wala Jennifer hawakuelewa kabisa mahali ambapo Nuru alitokea. Na kwa vile Jennifer hakumfahamu vizuri Nuru, alijikuta tu akishangaa pale. Basi mchungaji akawa anauliza pale.
Kuna yeyote anafahamu kuhusu hili?
Hakuna aliyejibu, ila mama Jafet alisema kwa sauti, hatumfahamu huyu binti. Kweli kabisa mchungaji, binti hatumfahamu. Kwa muda huu ilibidi wampatie Nuru huduma ya kwanza kwa kumwondoa hapa kwenye umati wa watu, na aliyefanya hivi alikuwa ni Bi Mariam ambaye alishirikiana na mwanaye Baraka, ila bado Baraka hakuelewa kabisa kuwa lile jambo lilipangwa na mama yake. Bi Mariam akiwa pamoja na mwanaye Baraka walifanikiwa kumpakiza Nuru pamoja na watoto wake kwenye gari, kisha Bi Mariam akamwamuru dereva kuwa arudishe gari nyumbani. Hapo hata Baraka alimshangaa mama yake na kumuuliza,
Sasa mama, huyu Nuru hali yake yenyewe ipo hivi, si inabidi tumpeleke hospitali jamani?
mimi ndo ninayeelewa, ndio maana nimesema turudi naye nyumbani.
Unaelewa nini mama?
Kwani nani kamleta Nuru nyumbani kama sio mimi? Kwa hiyo mimi ndio ninayemtambua Nuru vizuri kuliko mtu yoyote yule. Baraka hakuwa na mengi ya kusema. Basi walimfikisha Nuru nyumbani na kumbeba hadi ndani, kisha Bi Mariam akamtuma Baraka, sasa wewe nenda kamfuate baba yako kule kanisani. Sijui anangoja nini hadi muda huu. Nenda kamfuate arudi hapa nyumbani na uangalie kama kuna kitu chochote kile tumesahau, maana hizi purukushani. Baraka akasita kwanza, ila mama yake akampa msisitizo na kufanya Baraka atoke na kuondoka zake. Bi Mariam alibaki hapa akiwa na Nuru pamoja na watoto wa Nuru, huku akimwangalia Nuru. Ni kweli kabisa alikuwa kazimia na hajitambui. Basi Bi Mariam akasema, yaani Nuru, maigizo yetu yamekuwa kama kweli jamani. Kwani nilikwambia uzimie kwenye hiko kipande jamani? Zaidi ya kulia sana jamani Nuru.
Kisha Bi Mariam alienda kuchukua maji na kumwagia Nuru, na hapo kweli kabisa Nuru akazinduka na alikuwa akishangaa shangaa tu. Kisha Bi Mariam akamuuliza, wewe mwana vipi jamani? Si tulipanga uigize tu pale? Kisha kisa cha kwanza kukumbushia machungu yako pale ni nini jamani? Au unamfahamu kweli yule mwanaume? Ingawa sidhani. Nuru akaanza tena kulia hadi Bi Mariam akamwambia, he, usitake kuzimia tena hapa. Haya, inuka uende chumbani kwako. Yaani kilanga koma kimeniisha. Yaani kilanga komo kimeniisha. Sikujua kabisa kama maigizo yangegeuka hivi jamani. Lo! Basi Bi Mariam akamsaidia Nuru kuinuka hapa na kumpeleka chumbani. Hapa kanisani hii harusi ni kweli kabisa ilivurugika, maana mchungaji hakuweza kuifungisha kwa hii hali, ingawa Jenifa alimsihi sana mchungaji kuwa waendelee na Mama Jafet aliendelea kumsisitiza kuwa hawamfahamu kabisa Nuru, ila mchungaji alisema haitowezekana hadi hilo jambo liwekwe sawa, na iliwabidi tu kwa muda huo warudi nyumbani, maana kila kitu kilikuwa kimeharibika. Ukizingatia maandalizi yote ya harusi yalishafanyika, kasoro tu kufungwa kwa hii ndoa. Muda wote wa matukio haya Jafet alikuwa kimya kabisa. Basi walirudi moja kwa moja nyumbani kwa mjomba wake Jafet, ila Jafet aliendelea kujifungia chumbani na wengine walibaki kujiuliza tu pale, huku Jenifa akiwauliza vizuri ndugu wa Jafet, kwani yule msichana ni nani jamani? Nimeshindwa kuelewa kabisa. Martha akajibu, yule ni Nuru. Hata sisi tumeshangaa kuwa kajuaje kuwa harusi ya kaka ni leo na kajuaje kama mnafunga ndoa pale. Basi Jenifa akasema kwa mshangao, du, hili jambo la mkosi sana. Kwa hiyo Nuru kazaa na Jafet tena watoto wawili? Mama Jafet akajibu, hapana, Jafet hajazaa na Nuru, ila yule msichana ana wazimu tu. Jafet hawezi kuzaa na yule binti. Du, haya mambo ni makubwa jamani. Ngoja nitajaribu kuongea na Jafet ili kuyaweka haya mambo sawa. Ikiwezekana ndoa ifungwe tu hata kwa uwepo wa watu wachache. Mama Jafet na yeye akasapoti kuhusu hii, maana lilikuwa ni jambo la aibu kwa muda huu. Ila wakati wanaendelea kuongea hapa, Martha ambaye ni mdogo wake na Jafet alitoka humu ndani na kuondoka. Moja kwa moja Martha alirudi kwenye kanisa ambalo kaka yake Jafet na Jenifa walitaka kufunga ndoa, na moja kwa moja akamfuata yule mchungaji na kuongea naye. Samahani mchungaji, mimi ni mdogo wake na yule kaka aliyekuwa anafunga ndoa leo. Sema ndoa yake ikaharibika.
Sawa, una ujumbe gani binti? Karibu.
Asante sana. Muda ule nilishindwa kuongea mbele ya ndugu zangu.
Kuongea nini?
Yule aliyekuja hapa kanisani kupinga ndoa tunamfahamu vizuri sana. Ni kweli amezaa na kaka, ila ni mwanamke ambaye mama hamtaki. Sio kwamba hatumfahamu. Ni kweli kabisa tunamfahamu.
Kwa hiyo wale watoto wote wawili amezaa na kaka yako?
Ndiyo, amezaa naye. Sasa nimeumia sana kusikia watakuja kukushawishi kuwa kaka na yule anayetakiwa kufunga naye ndoa wafunge tu ndoa. Wanataka kuendelea kumkana yule dada kuwa hawamfahamu, wakati ni kweli anafahamika na amezaa kweli na kaka.
Oh, sawa, asante kwa ujumbe.
Sawa. Kisha Martha akainuka na kuondoka zake. Kwa hili Martha aliona moyo wake umeridhika sasa, maana alijikuta tu akimhurumia Nuru. Tena akikumbuka ile siku ambayo Nuru alikuwa akitoroka kwao, na ile mimba ndio kitu kilichomfanya amhurumie sana Nuru. Basi wakati Martha anatoka hapa kanisani, akakutana na Baraka ambaye alihusika kumchukua Nuru. Kwa hiyo Martha alimsimamisha Baraka na kumsalimia, kisha akamuuliza, mmempeleka wapi yule mdada aliyefika kupinga harusi?
Ah, yupo nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu.
Naweza kwenda kumwona?
Ngoja nikupe namba zangu za simu, utanitafuta maana kuna jambo nafuatilia kwanza muda huu.
Kisha Martha alichukua namba za simu za Baraka na kuondoka zake kurudi kwa mjomba wake. Ilikuwa kwenye mida ya saa 3 usiku wakati Bi Mariam akiwa bado kwenye chumba cha Nuru, maana hakumuelewa kabisa na kuanza kumwambia, sasa Nuru, tumeenda pale kwa lengo la kuigiza. Mbona sikuelewi hadi muda huu jamani? Kwani shida ni nini? Huongei na hata unatoa machozi tu. Ni kweli bado Nuru hakuongea kitu chochote na aliendelea kutoa machozi tu. Bi Mariam akamwambia, sasa unataka watu wakufikirieje jamani Nuru? Unataka watu wakufikirie kuwa kweli yule kijana umezaa naye? Kumbuka kuwa hili ni igizo tu, ila sio tabu, maana utazidi kufanya hii ndoa isifungwe kabisa. Ila sijawahi kujua kama wewe ni mwigizaji wa kiasi hiki. Nitaongea na waigizaji maarufu hapa Bongo wakuweke kwenye filamu zao do. Kisha Bi Mariam alitoka humo chumbani na aliitwa na mumewe na kwenda kuongea naye.
Sasa mambo yameharibika mke wangu, kama ulivyoona. Sasa huyo binti Nuru anasemaje?
Bi Mariam alitulia kidogo na kujibu.
Nuru,
Nuru ameendelea kusisitiza kuwa yule kijana ni mwanaume wake na amezaa naye.
ila unamfahamu yule kijana vizuri mke wangu?
Mimi simfahamu vizuri.
Sikia, yule kijana amesoma chuo kimoja na Jennifer. Wamesoma pamoja pale miaka 3 hadi wamemaliza chuo. Huyo Nuru au amezaa lini na yule kijana? Haya ndio mambo ya kuokota okota watu. Mnaenda kuokota na vichaa kisha mnawaleta kwenye familia. Kwa kweli sijapenda kabisa. Ngoja kesho nitatoa tamko langu kuhusu hili.
Tamko gani tena mume wangu?
Tulia tu, kesho nitatoa tamko langu. Nadhani binti yangu Jeni yeye amekumbwa na hali gani? Angalia hasara ambayo tumeingia. Kwa kweli kesho nitatoa tamko mimi.
Kisha Mr. Salim aliamua kulala na alionekana kuwa na hasira sana na jambo ambalo limetokea siku ya leo. Jenifer alijaribu kumgongea sana Jafet, ila Jafet alikataa kabisa kufungua mlango wake. Hata mama yake alienda kumgongea pia Jafet, ila Jafet hakufungua kabisa mlango. Walijikuta wakikaa pamoja wakijadiliana kuwa tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Hapo mjomba wa Jafet akasema.
Hivi na wewe Jenifer upo kuuliza tatizo ni nini? Hujui ulichomfanya huyo Jafet? Rudi kwa mganga wako tena umwambie kuwa mambo yamedunda kule. Kuna mwanamke kaja kuharibu ndoa.
Jenifer akamwambia mjomba, jamani mjomba, sasa mambo ya waganga na mimi ni wapi na wapi? Hivi unajua kama nina mawazo sana.
Mawazo utakuwa nayo wewe bwana. Mshirikina mkubwa wewe, na Mungu kaamua tu kukuumbua siku ya leo.
Jenifer akachukia sana na kusema kuwa anaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo Jenifer alimuita dereva huku akiwa na lile lile shila lake na kuondoka zake, maana Jenifer hakuwa amevua shila lake. Basi mama Jafet akamlaumu sana mjomba kwa mdomo wake. Usiku Jenifer alifika kwa mama yake na alikaa naye na kuanza kuzungumza naye kuhusu jambo ambalo limetokea. Ujue Jeni, nimeshangaa sana. Jeni, umeondoka pale na ile familia ya kina Jafet, badala uje huku tujipange. Nisamee mama, nilikuwa najaribu kuyaweka mambo sawa. Sasa kwa tukio kama lile ulitakiwa urudi na mimi nyumbani ili tujipange. Unajua mambo ya ndoa hakuna anayependa kabisa. Tulitakiwa kufanya jambo kabla ya hii issue, kabla ya hii siku. Sasa tufanyeje mama? Kesho mwanangu tuamkie kwa yule mtaalamu ili tuweze kuweka sawa hili jambo, ili ikiwezekana hata kesho hiyo hiyo ukafunge ndoa na mwenzio. Tutaenda kuongea na mtaalamu ili hili jambo liwe rahisi. Sawa mama. Kwa kweli Jenifer kwa muda huu hakuwa na chaguo zaidi ya kukubali tu hili jambo. Upande wa Nuru na yeye hakulala kwa usiku mzima.
Alikuwa akilia tu, yaani alikuwa akiwaangalia watoto wake na kulia. Machozi yalikuwa yakimtoka muda wote. Alikuwa akifikiria muda ambao amepoteza kwenye mahusiano na Jafet. Alikuwa akifikiria ambavyo nyumbani kwao amekosa heshima sababu ya Jafet. Alikuwa akifikiria kuhusu hatima yake baada ya hili tukio la siku ya leo. Hakuweza kuongea kwa huo muda, ila alikuwa akilia tu na kuumiza sana katika moyo wake. Palipokucha kabisa, Nuru alifatwa chumbani na Bi Mariam ambaye alikuwa akimuuliza maswali, ila Nuru hakuyajibu kabisa. Basi Bi Mariam akamwambia, "Sasa Nuru, hapa kimenuka. Itabidi tu wewe uondoke kwenye hii familia, maana mume wangu hakutaki tena. Na kama ungekuwa unaongea na mimi basi tungejua cha kufanya." Ukweli ni kwamba kila Nuru alipojaribu kuongea alishindwa na alihisi kama kinywa chake kimefungwa. Kwa hiyo alikuwa akiishia tu kulia. Mapema kabisa Jenifa na mama yake walifika nyumbani kwa mganga na kuanza kuzungumza na mganga ambaye aliwaambia,
Sasa nyie mlikosea kabisa. Kabla ya ile siku ya ndoa mngekuwa mmeshafika hapa, ila kuna jambo nimewasaidia.
"Jambo gani?
Nimemfunga kinywa yule binti, hawezi kuzungumza kitu chochote kile. Yaani nimemuwahi haraka sana. Mngeumbuka vibaya sana nyie.
Kwa hiyo ni kweli kazaa naye?"
Ndiyo, kaza naye. Alafu yule mwanaume yule Jafet keshaidiana naye vingi sana yule mwanaume.
Du! Sasa Jafet na yeye amejifungia chumbani. Vipi akili yake imerudi au?
Hapana, ila Jafet haelewi kitu. Akili yake inafika na kutoka. Kinachomponza Jafet ni machozi ya yule binti.
Du, mbona makubwa. Sasa tufanyeje?
Nitawapa dawa. Mkifika kwenye ile nyumba ambayo Jafet yupo, mtaimwaga nje, na baada ya hapo mkienda kumgongea Jafet mlango, atatoka na kuongea na nyie vizuri tu. Kisha kuna dawa nitawapa ambayo mtamnywesha.
Sawa. Basi mganga akawapatia dawa hapa, na muda huu huu Jenifa na mama yake wakaondoka na kuelekea kwa mjomba wa Jafet. Jenifa na mama yake walipofika kwa mjomba wa Jafet, walimwaga dawa nje kama ambavyo waliambiwa na mganga na kugonga mlango ili waingie ndani. Na aliyewafungulia kwa muda huu alikuwa ni Martha. Basi wakaingia. Moja kwa moja Jenifa alienda kugonga mlango wa chumba cha Jafet na mlango ukafunguliwa. Alafu Jafet akatoka. Ila kabla hawajaongea naye chochote, Jafet alikimbia na kuelekea nje kabisa. Hata walipotoka nje hawakumkuta na hawakujua alipokimbilia. Je, unadhani nini kitatokea? Endelea sehemu inayofuata.